Huu kwa hakika ni wakati mgumu kuwahi kutokea, na kila mtu atakabiliana na hali tofauti kutokana na janga la virusi vya korona. Wataalamu wa fani mbalimbali za afya ya akili wanatoa ushauri juu ya namna ya kukabiliana na maisha mnamo kipindi hichi cha COVID-19. Endelea na maisha yako ya kawaida, wanasema, yaani amka, kula na hakikisha unakwenda kulala muda ule ule ambao ulikuwa ukilala na kufanya mambo hayo kabla ya COVID-19. Tafuta shughuli yoyote ya kufanya kuendeleza siku yako. Kama ikiwezekana, jifunze kitu kipya au soma vitabu. Endelea kuwasiliana na watu wengine kwa njia ya simu au mtandao, na pia fanya mazoezi mara moja kwa siku, angalau kwa kutoka nje, na hakikisha daima huko karibu na mtu mwingine. Fikiria mambo ambayo uliyafanya siku za nyuma ambayo yamekusaidia kukuweka katika hali ya utulivu na kuwa makini. Wakati wote unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii, fikiria hali yako ya kiakili pamoja na wenzako. Fikiria kwa nini na namna gani unatumia mtandao wa kijamii. Hebu fikiria ikiwa ina faida kwako wewe au kwa mtu mwingine, au unapeperuza tu bila ya kufikiria kitu. Chambua kitu vizuri na uwe na uhakika kinatokea wapi na chanzo gani na ni ya kuaminika kabla ya kuwapelekea wengine taarifa hiyo. Kuchangia habari za uongo inasumbua sana, ina athari zake mbaya kwetu sote, hususan kwa watu wenye matatizo ya akili. Kumbuka kwamba chochote kile unachorusha hewani kinakurudia. Kwa hivyo unayo udhibiti fulani wa jambo hilo. Basi unapokuwa nyumbani, fanya kazi kwa kushirikiana na mpenzi wako. Panga namna utakavyotumia muda wako utapokuwa nyumbani, au chumba gani unatumia na vipi mnafanya kazi kwa pamoja, na wakati gani utakuwa na muda wako binafsi. Kushauriana juu ya mambo haya kunaweza kukusaidia wewe na mwenzako kujihisi unamjali mwenzako. Ni muhimu kuwa mkweli na kuzikubali hisia zako, na vile vile ni muhimu kwa wazazi kuwa na uwazi na ukweli kwa watoto wao. Kitu ambacho hakisaidii ni taharuki. Eleza ukweli wa mambo na kufahamisha hatari zilizopo na nini kinaweza kufanyika kupunguza hatari hizo. Kuwa mwangalifu, jibu maswala pale yanapoulizwa na tumia maneno na mawazo ambayo watoto wako wanaweza kukuelewa. Wazazi wanafahamu vizuri mambo haya kwa sababu wana uzoefu mkubwa. Na muhimu zaidi, usijitwike majukumu makubwa kwa faida yako mwenyewe. Janga hili halijawahi kutokea wala hakuna aliyewahi kushuhudia.